Nina furaha, wananchi tushangilie. Wananchi tushangilie. Yaani ndio maana nisema hivi mimi kama kiongozi wa TFF.
Wapendwa ndugu zangu wa Tanzania, sikiliza niwaambie. Ukiona TFF ako na raha, anarukaruka, anajimwaya mwaya kwa furaha, wacha nikuambie mambo imeharibika. Na mimi nikamwambia Mama Samia Suluhu Hassan na mapema sana, hakuna siku ambayo atapata amani. Maana Watanzania walishafunguka macho. Watanzania walishaona kile kitu ambacho kilikuwa kinawakula kwa muda mrefu. Na ndio maana unasikia mambo kama haya ambayo unaweza sikia sasa hivi. TFF, kiongozi wa TFF yuko na furaha, anafurahia kwa sababu kuna jeshi la polisi ambao walikuwa wanataka kutekeleza kitendo cha utekaji, lakini wananchi wakiwa wamejawa na ghadhabu wakawavamia, wakawatandika, wakawaambia hakuna njia, mumeua wapendwa wetu tangia tarehe 25 mpaka sasa hivi bado mnaendelea kuteka, bado mnaendelea kutuchokonoa. Wananchi wamekasirika. Na ukiona taifa limefika sehemu kama hii, taifa limefika mpaka wananchi wanaweza wakafanya mambo kama haya, usije ukadhani kuna amani. Mimi nashangaa sana wale watu ambao wamejazwa kasumba ya Mama Samia Suluhu Hassan, wanaambiwa kuna amani, wanaambiwa tuko sawa, na wanaendelea kupiga vichwa vyao wakisema kweli Tanzania tuko sawa. Lakini ukweli ni kuwa Tanzania hatuko sawa. Maana ukiangalia ule utekaji ambao unafanyika, utekaji wa hali ya juu, utekaji ambao haustahili kufanyika. Lakini anyway, kutoka kwangu Amanya, ninawashukuru wananchi wa Kigoma. Wacha niungane na TFF kuwashukuru, maana hakuna njia yenye wananchi wanaweza wakakaa mahali wakatulia wakaangalia mwananchi mwingine amekuja kutekwa, amekuja kufanyiwa kitendo cha unyama na mkanyamaza. Hilo jambo niliwahi lizungumzia mara si moja, nikawaambia enyi wa Tanzania, fungueni macho. Hamwezi mkatulia mkajazwa uoga mpaka mtu anakuja anatolewa miongoni mwenu, na nyinyi mkiwa hapo, mkiwa mnaangalia na mnasona midomo yenu, mnanyamaza kimya, utekaji unafanyika mbele yenu mkiwa mnaona. Haifai. Ninaposikiliza na kuona hiki kitendo ambao wananchi wa Kigoma wameweza kukifanya, unaweza ukasema kweli, siku zijazo taifa letu la Tanzania litapata haki. Amani ambayo itakayoletwa na haki itaingia, maana wananchi wamechanjaruka, wananchi wamekuwa na adabu, wananchi wamejua kile kitu ambacho wanastahili kukipata, ambayo ni haki yao. Anyway, kama wewe ni jeshi la polisi umepatikana ukifanya vitendo kama hivi kwa sababu umeagizwa na wakubwa wako uende kunyanyasa wananchi wa kawaida, wananchi wenye hawana hatia yeyote, wananchi wenye hawajakukosea, unalipwa pesa ambayo wananchi wamekufanyia kazi, wewe unaenda pia kuwadhulumu. Ole wako, maana siku yako inakuja na si mbali, siku yako inafika.
Nikasema kwamba, nikawaambia kwamba, sikiza, nikawaambia kwamba wewe ndiye TFF. Yani kila sisi ni freedom fighters. Kila mmoja wetu ni freedom fighters. Yani wewe una wajibu wa kumlinda mwenzako, mwenzako ana wajibu wa kukulinda wewe. Sasa leo Kigoma, wanangu wa Kigoma, tushangilie Kigoma jamani. Yani kama ni shabiki wangu hapo, followers wangu, achana macho wa CCM, achana macho wa CCM. Hao leo watakoma. Unajua wameanza kushtuka. Yani Andika comment Kigoma, andika mji wa Kigoma, Kigoma utambae, Kigoma, Kigoma, Kigoma. Yani kwa mara ya kwanza wananchi wa Kigoma wameonyesha maana ya TFF. Yani wameshirikiana kwa pamoja. Sasa leo bwana, watekaji wamekipata, wameingia cha kike. Watekaji wamekipata, mnavyowajua kawaida yao. Wanajitambulisha kwamba ni polisi. Sasa leo wameenda pale kumkamata mtu. Kumteka mtu. Sawa, kumteka mtu. Sikiliza, sikiliza hizo. Wameenda kumteka mtu kubabaki. Kufika pale kumteka mtu, wakashangaa ghafla bin vu, linakuja kundi la wananchi wenye hasira kali. Yaani mkiua ndugu zetu tarehe 29, alafu bado mnakuja kutukamata sisi. Wanangu wa Kigoma, watani wangu bwana, watani hao, watani wa Kikurya hao, watani hao, wanangu. We kama ni Muha, piga hapo chini. Kwa mara ya kwanza nimewapongeza. Kwa mara ya kwanza hawa wanangu wa Kigoma wameonyesha ujasiri mkubwa sana na wapo maua yenu. Sasa hivi natakikana hivi. Sasa hivi wewe ndio TFF, mimi ndio TFF. Yaani ni kuchinja polisi, shangilia, kata makoromeo, kata mapanga, chinja makoromeo, pita na visu vyao, kata mioyo yao. Yaani hapa hakuna muda. Ukimwona polisi muone adui. Huyo ni adui, usimhurumie polisi. Yaani tumeanza kuongea lugha moja sasa. Kwa mara ya kwanza Watanganyika tumeanza kuongea lugha moja. Na tunakuja na siku ya maandamano. Na hii wiki niliwaahidi, leo ni Jumaa ngapi? Leo ni Jumatatu, eh? Leo ni Jumatatu. Furaha nyingine inakuja kubwa. Leo ni Jumatatu. Niliwaambia kwamba hii wiki. Na nikasema kwamba hii wiki. Sio kwamba wiki ijayo, hii wiki. Na bado, na bado nina furaha mimi jamani. Sijui nikanywe nini, sijui ninywe, sijui nitumie nini leo jamani. Wanangu wa Kigoma hongera sana. Big up. Kwa mara ya kwanza wanangu wa Kigoma, mjionyeshe kwamba nyinyi wa kike. Polisi akijileta mtaani, pita na mashingo yake. Tunajua polisi ni majambazi. Huo polisi, wananchi vijana, sikiza vijana. Sisi hatuna walinda usalama, sisi tuna watekaji. Sasa wamekamatwa, wameanza kushambuliwa kwa mishale, wameanza kusema kwamba ho tulivamiwa. Sisi ni polisi, wewe tumeenda kumshika mtuhumiwa ameingia nchini bila vibali. Na kuuliza swali, nyewe polisi wauaji, watekaji, kazi ya afisa uhamiaji kazi yao ni ipi? Afisa uhamiaji kazi yao ni zipi? Mnaingilia kazi ambazo haziwahusu. Mnaingilia kazi ambazo haziwahusu. Hamjui kazi ya afisa uhamiaji. Ndugu zangu ni hivi, hawa watekaji tu wametuzoea mno. Asanteni sana wana Kigoma, mmeonyesha mfano bora katika taifa. Na huo mfano iko kwa mikoa yote. Polisi akijileta hapo, kamata. Kabla kwanza mjajua anayekuja kukamata kama mjajua kama ni jambazi, mnafanya upelelezi wenu. Akamatwe, mnapiga mapanga, mnachinja polisi, mnakata vichwa, mnarusha mishale. Sisi ndo tunalindana hivyo hivyo. Tunalindana hivyo. Hatutakubali mtu tena kutekwa mwingine. Hatakubali tena utekaji mwingine, watu wanatekwa. Utekaji tutaukomesha tu. Utekaji utaisha tu. Utekaji utaisha tu kwa Mungu. Mikoa yote na bado. Na bado. Yaani na bado ndio moto unawaka. Sasa nisikilizeni na nyie wapumbavu wenye hao ambao wamemshikilia Tundu Lissu wataki kumwachilia, wanamwonea mzee wa watu, na nyie bado tunakuja kwenu mbwa nyie. Yaani sasa hivi ni kuchoma viwanda, mashule yenu, maviwanda vyenu. Kama una shule yako ya private yenu, wewe ni mwana CCM wa kijani, choma. Yani ni kuchoma. Wewe kama ni mwana CCM kijani, una duka lako ni kuchoma. Una biashara zako ni kuchoma. Una nyumba yako nzuri ni kuchoma. Yaani ni kuchoma, ni kuua. Kama umempangisha askari kwenye mji wako, kama umempangisha askari kwenye mji wako ni kuchoma, ni kuua. Sasa wenye nyumba sasa waanze kujipanga, muhamishe askari wote kutoka nyumba zenu kwa sababu tunakuja kuchoma. Tukikupata umefungua duka lako mwana kijani ni kuchoma. Tunachoma ofisi zenu, hakuna kubaki salama. Ni kuchinja chinja mura, ni kuchinja. Tunakuja kama maninja. Tunakuja kama maninja aliyochanganyikiwa. Tunakuja kama maninja aliyokosea mji. Tunakuja kama mizimu iliyokosa chakula. Yaani tumejipanga. Na ni hivi na bado. Asanteni wanangu wa Kigoma. Wanangu Waha, Waha, wafupi wafupi, wanangu wafupi wafupi, leo umetuhakikisha kwenye mji. Watani wangu we, jamani, makofi kwenu jamani. Hakikisha umeshare live. Share, tuma ujumbe ufike kwa wengi. Vijana waanze kushambulia. Yaani vijana ni kuchoma choma mitaa, ni kuchoma choma mashule ya madiwani, ni kuchoma choma kazi zao, ni kuchoma choma huo mji mpaka huo mji uchafuke. Yaani kama ni kuchafuka nchi ichafuke tu, tujue kwamba tumepoteza wote. Wajinga hata faidi wanatuonea, sio wanatunyanyasa, afu wanatutishia maisha, haiwezekani. Asanteni sana wanangu. Na mimi langu linakuja. Langu la TFF naku hilo ni Kigoma na tumeanza hivyo wanangu. Ah, kumechangamka wanangu. Kumechangamka wanangu. Kuna deki. Nina furaha mimi leo. Ah, nina furaha bwana. Leo mimi na furaha. Leo mimi na furaha. Asanteni sana wanangu wa Kigoma. Kwa mara ya kwanza nimewatolea makosa. Kwa mara ya kwanza hicho kijiji ambacho sijakifahamu hicho kijiji ninataka nikipige TFF imeanzia. Asante sana wanangu wa TFF wa Kigoma, TFF Kigoma, Freedom Fighters wa Kigoma. Msikubali hata mmoja wenu atekwe. Wajinga wameona ndugu zetu tarehe 29 na bado tuache wakiteka teka watu wetu na wateka wanapeleka wapi? Hatukubali. Asante sana.